Zetu za Milele FM.
Asante, asante sana bwana.
Jana nilikuwa na kuangalia kwenye runinga pale ukiwa unachanganua masuala tofauti tofauti tu.
Yes.
Vizuri kukuona katika upande huu mwingine wa pili.
Asante, mimi pia nafurahi kuja hapa, ila mliharibu redio yangu.
Kwa nini bwana?
Ilikuwa inasema milele. Hii ni yetu. Sasa mtu ambaye ajui lugha karibu asema wewe ni wetu. Ah, it's not the same thing. Ile nuance ya language ile watu waelewi bwana. Hii ni yetu ilikuwa inaibamba na inashika.
Unaipenda ile ni hii yetu.
Oh, hii ni yetu.
Ni yetu.
Ulisomea masuala ya lugha wewe pale.
Sasa wale mtu aliharibu ajui lugha bwana.
Sasa sema saizi itambe milele.
Milele hii ni yetu.
Ni yetu.
Yes.
Na sasa tukisema Milele FM itambe milele.
Itambe. Oh, siku hizi ni kutamba eh?
Itambe
Basi
Itambe milele.
milele.
itambe milele, lakini
Basi.
Itambe milele.
pia hii ni yetu.
Na hebu sikia hii. Zima kelele, washa milele.
Zima kelele, washa milele.
Washa milele.
Basi.
Hii ni yetu.
Hii ni.
Vizuri sana.
Karibu bwana, karibu sana. Good
Asante bwana.
Jana
to see you.
nikikusikiza hata nikiona katika YouTube channel yako umezungumza sana kuhusu mambo ambayo inaendelea katika nchi sasa hivi, na kuna jambo ambalo unasema kuwa kila kitu ilikuwa inaenda vizuri kabisa kwake naibu wa rais Daktari William Ruto hadi pale ambapo handshake ilipofika.
Naam. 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 Naam.
Ni kumaanisha kuwa au support handshake kama vipi, ama ile handshake imesambaratisha mpango nzima?
Mimi kama mchanganuzi wa siasa, kazi yangu si kusupport vitu, ni kuviangalia, kuvitizama na kusaidia Wakenya kuvielewa zaidi.
Okay.
Naam, sio kusupport au kutosupport. Na kwa hakika hata kama ni kusupport, hakuna Mkenya yeyote ambaye anaweza kukosoa handshake, ikizingatiwa kwamba imeleta amani ambayo haikuwepo. Labda saa hii nchi ingekuwa imechomeka.
Kweli.
Kwa hivyo handshake ni kitu kizuri. No?
Lakini hebu nikuulize Bwana Manyora, kwa sababu katika ile handshake kila wanapoulizwa wote wawili, Raila akiulizwa na Uhuru akiulizwa, wanasema sisi hatukuja kusalimiana kwa ajili ya 2022. Sisi tumekuja kusalimiana kwa ajili ya umoja wa Kenya na uchumi na maendeleo ya Kenya.
Na maendeleo.
Ila pale kwa umoja wa Kenya inaanza kuonekana kama huu umoja ni wa Raila na Uhuru, sio wa nchi nzima ya Kenya, kwa sababu wakati hii handshake imefanyika, ndio kweli kuna kusambaratika katika chama cha Jubilee. Kiukweli, juzi tumemwona vice chair wa chama akijiuzulu, akasema nimeondoka. Murathe akasema nimeondoka mimi chamani. Kwa nini siwezi kukaa hata katika mkutano na DP? Pale hakuna umoja pale, ama hawawezi kuongelea masuala kama yale ili kuweza kuwaleta pamoja Wakenya pia upande huu mwingine. Inaonekana vipi katika uchanganuzi wako?
Unajua, baada ya handshake lazima joto ingepanda na imepanda.
All right.
Na iwapo mimi naifahamu handshake vizuri, lazima tukubali kwamba handshake inaongea kuhusu siasa.
All right.
Wacha kusikia Raila na Uhuru wanasema nini.
All right.
Handshake ni siasa.
All right.
Ukisoma ile taarifa iliyosomwa na Raila pale tarehe 9 mwezi wa 3 katika Harambee House pale Steps.
Ndio. Ndio, ndio.
Ukisoma, na mimi nilisoma mara 10.
Kweli.
Ndio.
Na nikaelewa ikimaanisha kwamba wanataka kubadili siasa za nchi. Unaelewa bwana?
Okay.
Kabla hujabadili siasa za nchi hii, tutabakia pale pale tukiumana, tukizozana na tukiuana.
Okay.
Unaelewa bwana? Sasa wao wanataka kubadili siasa za nchi.
Okay. Okay.
Huwezi badili siasa za nchi bila kukanyaga watu vidole. Kwa hiyo sasa hii unaona watu wanakanyagwa vidole.
Okay.
Na kidole kizito sana ambacho kimekanyagwa tena na buti ni kile cha William Ruto.
Ndio. Okay.
Naam.
Ndio maana matokeo yake haya sasa hivi.
Ndio haya unaona haya. Kwamba siasa lazima itabadilishwa, na mchezo huu wa kubadilisha siasa katika nchi hii kuna watu ambao wataumizwa. Kuna wale watafinywa. You know, something must give way.
Okay.
Because for life to come up, to spring up, something must die.
Ndio maana tunauliza hili swali.
A seed must die.
Ndio maana swali ambalo najiuliza, kwa sababu wamesema wenyewe kwamba tulisalimiana tarehe 9 ili kutuliza joto la kisiasa.
Naam.
Nalo kweli likatulia.
Nikatulia.
Likatulia kweli, na Wakenya wametulia sasa hivi.
Naam.
Lakini hii ilikuwa ni handshake ya kutuliza lile joto lililokuwepo peke yake, na hii handshake haijali joto ambalo huenda likajitokeza mbeleni.
Joto limezimwa, lakini kuna vijoto.
Vijoto vidogo vidogo hivi.
All right.
Hivi utavisikia kule Nandi, yule seneta akiwa navyo, Moses Kuria atazua vingine. Tu vijoto tu vidogo tudogo tudogo. Lakini joto ile ambayo ingechoma nchi. This country was going to burn.
Okay.
Mimi ni mmoja wa watu ambao waliwahimiza na kuwasihi na kuwarai wawili hao washikane.
Ndio. Ndio. All right.
Actually that's why nilianza YouTube channel yangu ya kwanza.
Okay.
Nikiwaambia jamani, msiposalimiana, msiposhikana, nchi itachomeka.
Ndio. Ndio.
Hakuna mmoja wenyu atakayefaidika. Sio nyinyi, sio watoto wenyu, sio wajukuu, si vizazi vyenyu.
Nakumbuka ukisema hata katika mahojiano. Ndio. Kweli.
Nchi itachomeka na itaenda kama zingine zimeenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ile joto iliyozimwa ni joto kubwa ambayo ingechoma nchi.
All right. All right.
Lakini unajua kuna joto, hata kikombe cha chai kinatoa joto bwana.
All right.
Kimvuke kina.
Ila sasa hivi pale katika mrengo wa Jubilee tukiona huku kuondoka kwa Murathe na kusema kwamba ameanzisha kampeni ya kumstop Ruto kabisa kuwa rais.
Naam. Naam.
Mara nyingi tunajua kwamba moto huwa unaanza tu na kiberiti kimoja tu, hata karatasi moja tu, lakini vile unavyosema
Naam.
Lakini moto sasa imewaka kabisa.
na joto hili dogo unalolitaja kuwa dogo, huoni kama linaweza kuwa joto kubwa by 2022?
Limewaka.
Unajua hata kikombe cha hata chai inaweza kuchoma ulimi ukatoka ngozi. Ndio hii nasema ni ndani ya kikombe cha chai, lakini kuna joto la kutosha. Ukikunywa pap wakati wa baridi asubuhi, pap, ukistuka unatema mate, unatema hiyo chai inatoka na ngozi ya ulimi. So vijoto vidogo vya kina Murathe hivi vinaweza pia kuchoma na vinachoma.
All right.
Vinanuia kuchoma.
Wow.
Murathe anaongea kiukweli kutoka yeye mwenyewe ama anatumika?
It is deliberate. Hana uzito wa kuongea mambo kama hayo. Mambo kama hayo katika Kenya unaijua wewe, huwezi kuyasema ukiwa Raphael Tuju au ukiwa Murathe bila kuangalia nyuma uone kuna wazito nyuma yako. Huwezi, you can't. Hii Kenya hii.
Kwa hivyo lazima anatumika.
So pale nyuma yake.
Na sijui ni nani, lakini najua lazima akuwe ni mzito au wazito. Sio Manyora au wewe bwana, au Jalas, wala wazito.
Lazima ana wazito nyuma yake.
Wazito ya.
Bwana Manyora, tumemwona MP wa Bahati Ngunjiri
No. Kimani ya.
Kimani.
amejitokeza kule Nakuru kwa joto, yani ile yake yeye ameamua kumchukua rais head on kabisa. Unadhani vuguvugu yake na hii kelele ambayo ameianza saizi itafika pali?
Kajikelele, you know, huwezi kuwa kelele. Unajua watu wengi ni kama waelewi Kenya hii. Na mimi ndio nahurumia hata vijana wadogo wadogo hawa kutoka Central Province. Kina Kimani Ichung'wah, Kuria na wengine. Unajua Uhuru si mtu wa kuchezea bwana. This is an institution. Wacha hata upresidency. Huyu ni mtu wa is an institution. Akataka pokoa hapa Kiambu kina Ichung'wah watatoroka tu. Anajifanya tu. Hajaanza, ulisikia Mombasa akisema na hivyo ndio itakuwa. That is Uhuru for you. That's not a joke. That is a tough man. Atakaposimama pale Kiambu, aseme na hivyo ndio itakuwa. Hawa watu wataingia chini ya kitanda.
Kwa hivyo unasema maneno yote
Kwa hivyo Kimani Ngunjiri, huyu ni mboga gani hiyo? Hii ni mchezo tu.
Nasikia anatafutwa na polisi sasa hivi.
Amejificha, angekuwa mwanaume angejificha.
Alitoka na mlango wa nyuma pale hotelini akatoroka.
Na mimi nadhani wanasiasa saa ingine wanakuwa watu hawaelewi mambo kwa urahisi.
Okay.
Na labda wanashawishiwa kwa haraka sana. I think that's their nature, to be convinced easily.
Okay. Okay.
Kama mimi ni mwanasiasa kutoka maeneo ya Central au katika kabila la Wakikuyu, ni lazima nichunge joto linasema namna gani.
All right. Ndio. Okay.
Ni lazima niangalie huyu Uhuru Muigai Kenyatta nia yake ni nini na anataka nini haswa, na nitafanya juu chini mpaka nimfikie.
Ndio. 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 All right.
Nikishajua nia yake nitajipanga, lakini kuropoka ropoka bila kujua mahali anaangalia, wengi wataenda na maji.
Ndio. Okay. Ndio. All right.
Maji atawapeleka tu.
All right. Unadhani kwamba kuna baadhi ya wachanganuzi wanasema kwamba Moses Kuria kwa mfano anatafuta kuwa msemaji wa eneo la Central, manake Uhuru naye anamaliza tamu yake, akimaliza anaonekana kana kwamba huenda akaenda akatulia na Central ikakosa mtu anayesemea eneo lile.
Naam.
Kwa hivyo yeye anatafuta ile backup ya watu wa Central wajue kwamba Kuria anajitokeza kama mtu anayetujali sasa. Unadhani ataweza kutoboa?
Central, ukubwa au kuwa mnenaji au mtongoria wa Central hautafuti kwenye soko.
Ndio. Ndio.
Please.
Okay.
You can't get Kikuyu leadership from the market.
Okay.
Kwa kushout na kupiga kelele. Hawa ni watu wanajipanga bwana. Kikuyu na Kikuyu land na wenyewe.
Okay.
Na wao ndio wataamua.
Okay.
Wakati waliamua ni Uhuru, Uhuru alikuwa nani kabla ya hapo? Kulikuwa na wazito katika Central.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati hayati Michuki alisema mnenaji wetu sisi Wagikuyu ni Uhuru Kenyatta, na ukitaka kutufikia sisi Wagikuyu utapitia kwa Uhuru Kenyatta. Unakumbuka akisema?
Nakumbuka.
Ama ulikuwa bado mtoto?
Ah, nakumbuka. Nilikuwa
Nakumbuka.
Unakumbuka Jalasi?
mwanahabari kabisa.
Na hivyo ndio ilikuwa.
Nakumbuka kabisa.
Sasa hivyo pia ndio itakuwa. Uhuru Kenyatta hakuna mahali anaenda kiumaarufu. He's still as powerful as he was and as he's going to be in the foreseeable future.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hakuna pengo ambalo Uhuru ataacha linaweza kujazwa na mtu kama Moses Kuria. Hata akiwacha pengo haitajazwa na Kuria.
Okay.
Haitajazwa kwa soko kwa kupiga makelele tarehe 1. Ati, hey, hakuna.
Okay. Okay.
Itajazwa na wenye community. Najua ukiongea na Wakikuyu wengi watakwambia hakuna kitu kama hiyo. Lakini wakati ukifika wanaingia line.
Wote wanaingia katika line.
Wanaingia line. Wangapi wamesema Nyanza ati oh, Raila ametuhadaa, ametudanganya miaka mingi, familia ya Jaramogi, wakati wa kujikomboa umefika. Kina Dalmas anakuja na ile wale wanaitwa sijui kala sijui something.
Kalausi
Iko wapi hiyo Kalausi? Hakuna. Kuna maeneo yana wenyewe.
ikifika imefika.
Na wakishapanga wamepanga. Na wewe utapangwa hapo ndani na utupwe nje.
Okay.
Kwa hivyo hawa watu hakuna ati what do they inherit? There's nothing.
Herman Manyora, msikilizaji, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa katika studio zetu za Milele FM. Kivumbi kinaendelea. Draw yako ya